Asante sana, na tuko hapa Tononoka Mashinani. Hawa ni wasanii wanajulikana kama True Ballers, na True Ballers pia vile vile hapa tuko na viongozi ambapo tuko na mwelekezi wa mambo ya filamu wa taifa zima, pia vile vile pia tuko na yule ambapo anasimamia mfuko wa kukopa kwa upande wa vijana. Kwa hivyo wako hapa watazungumza, lakini yangu tu ni kwamba kuwashukuru hawa vijana leo kujitokeza na vile vile pia kuwashukuru hawa wakurugenzi kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Kenya, manake rais katika manifesto yake alisema kwamba ni lazima vijana wajitume, waekeze na waweze kujimudu katika kupeleka taifa hili la Kenya na kujenga uchumi. Kwa hivyo mimi ningependa niwashukuru na niwahimize vijana kuwa muweze kujitahidi, na vile vile tuwaambie kwamba safari ndio imeanza hapa Tononoka Mashinani ndani ya Mombasa, na tunaelekea kimataifa, yani si hapa tu, lakini tu cha mno muhimu ni kuwaomba viongozi jamani, wale viongozi ambao tumewapatia vyeo, hakikisheni kwamba munawashika hawa vijana mkono, si kwa maneno tu, maanake viongozi wengi wanafanya PR baada ya kupewa uongozi na hawa vijana wanafanya a lot of PR, lakini viongozi wachache ambao mnaona mashinani wamejimudu na wameanza kuwa hawa vijana wapewe mafunzo ili nao waweze kuelewa hizi pesa zinatoka wapi na zinaingia vipi na zinaweza kukuzwa vipi. Kwa hivyo mimi sitasema sana. Kwa majina mimi naitwa Steven Msechu aka MC Chef, ambapo sana mimi pia ni msanii na ni mwelekezi wa vipindi vingi sana vya serikali na pamoja na serikali ya kaunti. Kwa hivyo ningependa nipatie hii mikoba huyu mkurugenzi wa mambo ya filamu ambayo yeye ndio tuko hapa kwa ajili yake yeye siku ya leo na shirika lake. Kwa ufupi atueleze, alafu atampatia mwenzake Kigongo yule ambapo ni wa mfuko wa kitaifa, alafu tuko na kijana pale pia, kijana wa Rais Talal, tafadhali.
Asante sana MC Chef. We, nashika vipi hizi? Ah, ndio hivyo hivyo.
Namna hiyo. Hivyo hivyo.
Nimefurahi sana kuwa hapa. Mimi naitwa Stephanie Maseki. Mimi ni director katika Kenya Film Classification Board, na leo hii tumefika hapa tukiandamana na chairperson wangu wa Youth Fund. Na it is such an honor to be here kushughulikia masuala ya vijana, especially when it comes to the creative economy. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuko katika serikali ya Ruto na serikali ya Ruto iko very clear, the manifesto iko very clear kushughulikia masuala ya the creative economy. Manake ameongea akasema ya kwamba wasanii safari hii, ndio maana pale kuna ile Talanta Hela. Hela wapi? Hela kwa wasanii ziwe wapi? Mfukoni. Hela kwa wasanii ziwe mfukoni. Na kwangu mimi, one of my biggest burden is to make sure that artists ama creatives they have sustainable projects ambazo zinaweza wafanya pia wao wakajivunia kuwa wasanii. Si ati ikifika mahali wasanii wana give up, ama unasikia tu wasanii wako depressed, ama unasikia wasanii hawana projects, ama unasikia usanii hauna pesa. Mtu ameamua anakuwa msanii, yeye ako very talented, maybe they are an accountant, but they decide they are going to be an accountant kwa sababu hiyo being an accountant it is easier to get a job. But unajua tunasahau ya kwamba kuna kitu moja mushinda nikisema siku zote ya kwamba during COVID season the entertainment industry ama the creative industry is the only industry ambayo ilifanya ulimwengu ukakuwa sane. The entertainment industry ndio ilisimamisha ulimwengu, ilifanya ulimwengu ukamove. Ma industry zingine zote zilikuwa hazifanyi, but the entertainment industry ndio ilifanya ya kwamba ulimwengu na watu wakajisikia ya kwamba wako sawa. Kwa sababu ya nini? Kulikuwa na music, there was a lot of content going on on air. Kwa hivyo sasa ni wakati wetu sisi kama viongozi just to make sure that wasanii wanafaidi katika hii nyanja yao. Kwa sababu gani? They are putting a lot of effort. Artists are very hardworking. Artists are many in this country.